Wetu wamejitahidi, sio sisi tumeforce sare, wao ndio waliokuja kuforce sare, wapinzani wao ndio wameforce sare upande wetu.
Sasa kama nyinyi mjaforce wao wanavyojiangusha, kwa nini msiende kushinda?
Kama umeona ndo kama hapo nilivyosema awali, refa kwa upande wetu, ukitazama hata benchi la hawa nini watu wa huduma ya kwanza hawakuwa chapu kwa kuwainua watu. Pia kocha referee pia hakuwa fair kwa upande wetu, kwa sababu kuna mtu muda mwingine hajafanywa madhambi anajiangusha, na referee ya kufanya maamuzi sahihi kwa upande wetu, kuwa labda wapinzani wamejiangusha na anamwongopea referee, muda mwingine unawapa onyo kwa kutoa hata yellow card, lakini referee ya kufanya hivyo. Lakini pia umeona mwenyewe performance yetu katika asilimia 60 tumeumiliki mpira kuanzia mpira unaanza mpaka tunamaliza mpira. Asilimia 20 mpaka 30 ndio tuliwaachia wapinzani. Kwa hiyo wapinzani walikuwa wanazuia muda wote, ila niseme tu bahati haikuwa upande wetu, ila tumejitahidi sana kupambana na ndio hivyo bro. Bahati haikuwa tu upande wetu, lakini tumepambana sana, ila tu wachezaji mmoja mmoja kukosa kuwa na kiwango kizuri, pia na uchovu wa kuto kupumzika kwa muda mrefu, mechi za back to back nini, hivyo tu, lakini sio kama labda uweza kufananisha Kipanga na Young Africans. Young Africans ni timu kubwa bro, na imani tunapata matokeo matatu bila shida ya aina yoyote, pointi tatu muhimu tunapata bila shida ya aina yoyote, yeah.
Hivi mathalani ukaambiwa kwamba jaribu kupiga jicho lako la mbali, unaona kwamba Kipanga anaenda kufa, amini kwamba Club Africain inaenda kufa goli ngapi?
Club Africans kwa mimi, kwa jicho langu la tatu kabisa, Fiston Kalala Mayele anaenda kutetema, anatutetemesha kabisa mashabiki wa Young Africans mapema sana kwa goli moja, na tunaweza pia kwa wachezaji wetu baadhi wakina Faisal, wakina Aziz Ki, au sio bwana, wakina Khalid Aucho na wengine pia wanaweza wakafanya vizuri, na pia tukapata matokeo tukaongeza goli kadhaa kadhaa, ila na imani wanaenda kwa goli mbili na kuendelea, goli mbili na kuendelea, ila lazima ateteme goli mbili hizo na kuendelea, Mayele akiwemo ametetema mapema sana, eh.
Mara pap mambo akawa vice versa, mbili mkapigwa nyinyi, utajisikiaje?
Hiyo nitaumia kwa upande wangu kwa sababu mimi ni shabiki wa Yanga, nitaumia kwa upande wangu, lakini na imani haitokuwa hivyo na haiwezekani kuwa hivyo. Tunashinda na pointi tatu muhimu tunarudi nazo nyumbani kibabe kabisa.
Goli mbili na kuendelea.
Goli mbili na kuendelea, wanakufa goli mbili na kuendelea.
Kulikuwa kuna kauli ya kwamba wanaita nyinyi wala miogo, kauli ambayo alikuwa ameanzisha rais wenu, rais wa Yanga Engineer Hersi. Binafsi kwamba kwanza umeichukuliaje ile kauli na umechukuliaje jinsi kwamba rais alivyolitoa lile neno kuambia washabiki wa Yanga?
Awali nilichukulia vibaya kwa sababu niliumia, kwa sababu mimi pia ni shabiki. Nilichukulia vibaya kwa sababu ni kiongozi wetu. Kwa nini aongee hivi? Nilizani labda ametuzungumzia sisi ambao mashabiki wa Yanga, ambao tukizungumzia kwenye media kama hivi kuwa tunaizungumzia timu yetu ili kwa kuipa motivation izidi kufanya vizuri, wachezaji wajikazie, wasijione wao bora na kupata matokeo mabovu. Timu bora lakini inapata matokeo mabovu. Wachezaji sisi mashabiki ndio tunaumia zaidi, kwa sababu hakuna klabu bila mashabiki, hakuna timu bila shabiki. Shabiki anaumia zaidi. Hakuna rais bila shabiki. Hata yeye rais anategemea sisi mashabiki. Mashabiki ndio tunafanya timu inakuwa bora na timu inakuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo niliumia kwa mimi kwa upande wangu kama shabiki wa Young Africans, lakini rais kama alivyoelezea hapo juzi alipofanya interview jana, si juzi, alifanya interview na kuelezea vizuri kwa ukubwa zaidi. Nilimuelewa na nilikuwa nimemuelewa kwa undani zaidi kuwa hakumaanisha vile ambavyo sisi tulifikiria hapo awali. Kwa hiyo ni swala la kawaida na rais wetu tupo naye poa na maisha yanaendelea katika klabu yetu, na tunajadilia sasa hivi ni Young Africans ya Club Africain huko Tunisia, kuipa motivation zaidi izidi kufanya vizuri, turudi na pointi zetu muhimu, timu iendelee kusonga mbele. Yeah.
Takriban kwa miaka hivi karibuni kama miaka 4 hivi, klabu ya Simba na Yanga wamekutana takriban mechi nane. Kati ya mechi nane historia inasema kwamba Yanga imeshinda mechi nne kama sikosei, na kusuluhu tatu na moja Simba imeshinda. Unahisi kwa mechi nne ambazo Simba mmewafunga, kitu gani ambacho mmewazidi wapinzani wenu?
Kama nilivyosema hapo awali kuwa ukikompa Simba si club kubwa sana. Simba na quality yake, pia Yanga ina quality kubwa katika wachezaji mmoja mmoja, pia hata kikosi. Yanga ina kikosi bora sasa hivi, ina kikosi bora sana, ila tu wapinzani tumewazidi vitu vichache sana. Wapinzani pia tumewazidi quality. Timu ina quality kubwa, kocha mkubwa, ina wachezaji wakubwa wanaofanya vizuri ndani na nje ya Afrika. Ukizingatia pia Ni klabu ambayo imetoka kutoa ubingwa wa ligi Tanzania bara, imetoa makombe zaidi ya mawili msimu uliopita. Quality kubwa, tumewazidi confidence, tumewazidi vitu vingi, tumewazidi mpira mzuri, tumewazidi wachezaji wadogo wadogo na wakubwa pia, tumewazidi kikosi bora pia, tumewazidi, tuna kocha bora katika ligi ya NBC Premier League Tanzania. Tumewazidi quality kubwa, tumewazidi ubora, tumewazidi vitu vingi sana, na tutaendelea kuwafanya hivyo mpaka pale tutapoona kocha wetu Nabi ameondoka. Labda Nabi akiondoka, huenda tupo vibaya au tukaendelea kufanya vizuri na mtani tukaendelea kumchapa nje ndani na asipate hata matokeo ya aina hiyo.
Yes, bwana, tunafahamu ya kwamba siku ya jana klabu ya Yanga ilipaa kuelekea nchini Tunisia kwa ajili ya mchezo wake wa marudiano, kwa maana kwamba playoff ya pili na klabu Africain ya kule Tunisia ili kuweza kukata tiketi kuendelea na shirikisho. Moja ya watu ambao wanashabikia sana klabu ya Yanga, jamaa anajulikana kwa jina la Uchebe wa Yanga, tukasema tupige na story kuhusiana na masuala mazima ya Yanga ama masuala mazima ya mpira na si vinginevyo. Bwana, inakuwaje?
Fresh bro.
Mambo yanaenda?
Mambo yanaenda mzuka kabisa.
Ukiwa kama shabiki wa Yanga, bila shaka unafahamu ya kwamba timu yako imeshasafiri.
Na timu yetu imesafiri jana, imeelekea nchini Tunisia kwa ajili ya kupambania kulitangaza taifa letu vizuri.
Kumekuwa na maneno mengi sana, watu wanaongea, wanasema kwamba anajisumbua, wamepoteza nauli, wameshamaliza mwendo. Hii kauli wewe inakuumiza vipi?
Basi kwa mimi timu yangu ninavyoiona na kikosi chetu bora, na matumaini makubwa ya kupindua meza na kufanya vizuri. Bila shaka.
Wewe unavyotazama unaona kwamba mnaenda kupindua meza?
Tunapindua meza bila shaka, kwa uhakika kabisa, maana mpinzani wetu kama ulivyomuona kucheza mpira, alikuja kuzuia, wametumia sana figisu figisu, kujiangusha angusha kwa sana, lakini timu yetu kama ulivyoona kikosi kilipambana vizuri, kijipambana kwa jasho, kwa hali na mali kututafutia pointi tatu, lakini bahati haikuwa upande wetu. Tumetoa sare kwa kugawana pointi moja moja kila mtu, mpinzani tunaenda kwake na imani tutapindua meza akiwa kwake huko huko Tunisia bila shida aina.
Bila shaka wewe mchezo uliutazama, mchezo wa kwanza?
Nimeutazama vizuri mchezo na mchezo ulikuwa bora. Tumecheza tu vizuri, kwa wachezaji wanapambana kwa mmoja mmoja, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji walicheza chini ya kiwango, lakini sio swala ambalo linaweza likafanya sisi tuseme labda timu yetu ndo tumeishia hapo au labda ndo haitoendelea, labda hatuwezi kupindua meza kwa wapinzani. Timu yetu ni bora na inaweza kufanya vizuri na imani na timu yetu, na imani kubwa sana na timu yetu, tutapindua meza Tunisia na matokeo tutapata mazuri. Nachoambia tu mashabiki wenzangu wa Young Africans wawe na umoja, tushikamane, tuipe nguvu timu yetu, kikosi chetu kilichoenda kupambana Tunisia na kitarudi na matokeo mazuri tu. Yeah.
Hebu tuzungumze kiufundi kabisa kwa ule mchezo wa kwanza ambao wamecheza mkaweza kutoa sare, kwa maana kwamba tunaweza tukasema mmepoteza kwa sababu mlikuwa nyumbani mlitarajia mshinde, lakini mmepata suluhu, kwa maana kwamba mpaka sasa inaanza ni moja moja mkiwa kama wenyeji, kwa maana kwamba mmepoteza. Kiufundi kabisa tutazame, unahisi kwamba mlikosea wapi?
Mimi kama nilivyosema awali kuwa tulipambana. Kukosea, kusema tumekosea itakuwa si sawa. Mpira na ndo matokeo ya mpira, kuna kushinda, kuna kusare na kuna kufungwa. Tumesare kwa kugawana point na imani tutafanya vizuri kwao, kwa mpinzani.
Na imani utafanya vizuri kwao. Mimi nauliza swali kwamba kipi ambacho kimewafanya msishinde?
Kosa tu madogo madogo ya kiufundi.
Nisi marekebisho gani ambayo anatakiwa yafanye ili mradi muweze kupata matokeo mazuri kwenye mchezo wa marudiano?
Mimi nachomsihi kocha tu kwa upande wa viungo, sawa. Hatuna wachezaji vizuri ambao wanaweza kucheza katika eneo la kiungo. Ukitazama kama mtu na Faisal na Aziz Ki ni watu ambao tuseme wa kugawana nafasi.
Wanasema kwamba kiwango cha Bernard Morrison, Tuisila Kisinda kwa sasa design kama hawajastahili tena kurudi. Unasemaje kwamba kweli wale jamaa wakustahili kurudi tena Yanga?
Kwa upande mwingine ni kweli.
Mchezo wa kwanza dhidi ya Club Africain, washabiki wengi na wapenzi wa Yanga walikuwa wakilalamika kwamba oh, mnatupotezea hela zetu, mnasajili watu afu hamna lolote. Wengi wao wakitupa lawama nyingi sana kwa uongozi wa Yanga, hasa hasa walikuwa wanasema kwamba kocha hafai. Kwa upande wako imekaje kwamba ni wakati sasa Wanabi kuachia ngazi ama tuendelee naye?
Ukisema ni wakati wa kuachia ngazi, hapana, itakuwa ni uongo, kwa sababu Nabi kama ana kiwango kibovu, kikosi kizuri kimesajiliwa kwa gharama kubwa na kikosi bora cha muda wote mpaka sasa hivi kwenye ligi yetu ya Tanzania. Umeona eh? Kikosi ambacho kimetoa ubingwa Na kuna wachezaji baadhi ambao wameongezeka, na Nabi ndio kocha ambaye amesababishia sisi mpaka leo hii tuna unbeaten. Tumecheza mechi takriban 40 na bila kufungwa hata mechi moja. Sio jambo dogo, na hakuna kocha ambaye wa Tanzania na amani ashai kufanya hivyo. Kwa kocha wa ligi ya Tanzania, kama kuna kocha ambaye amesha kufanya vitu kama hivyo. Na Nabi ni kocha mzuri. Naona ni mapema sana kwa kusema Nabi afai au Nabi ni muda wake wa kuachia ngazi. Nabi anajitahidi, anafanya vizuri. Labda tumwangalie kwa hizi mechi ambazo zinakuja, na benchi la ufundi na viongozi wa Young Africans nao wakiangalia kwa jicho la tatu, maana sisi wengine ni mashabiki, huwezi kujua, sio mfundi sana wa mpira, ila tunaona mpira na Nabi anafanya vizuri tu, na ndo kama nilivyoshauri katika vitu vidogo vidogo vya kiufundi kama upande wa viungo na upande wa wachezaji mmoja mmoja, akifanya substitution za haraka kwa wakati sahihi, na imani tutapata matokeo sahihi kwa wakati sahihi. Basi ndio hivyo tu.
Siku ya jana rais wa klabu ya Yanga, namzungumzia Hersi Said Engineer, alizungumza kwamba kelele na lawama nyingi za mashabiki kama wao ambao ni mabosi wa Yanga, tunasema kwamba mabosi kwa sababu washabiki ndio watu ambao wanaifanya timu hiyo kubwa, amezisikia na lawama nyingi zilikuwa swala la engineer, makocha amezisikia, na kubwa zaidi watalifanyia kazi. Mathalani ikatokea pap Nabi amefukuzwa, unaiona wapi Yanga baadaye?
Na akaiongezea ubora, tumezidi kufanya pia, anaweza akatuacha tukaendelea kufanya vizuri. Haina shaka Nabi kuondoka, na pia haina tatizo Nabi kuendelea kuwepo kwa sababu anaendelea kufanya vizuri na tunamuona ni kocha ambaye anapambana na ni kocha mzuri kwa upande wetu. Hivyo bro.
Tunasema kwamba Yanga mmesajili kwa sababu ya Simba.
Hapana, hatujasajili Yanga kwa sababu ya Simba. Yanga tumesajili kwa sababu ya timu yetu Young Africans. Simba na Yanga, ukiangalia Yanga ndio timu bora kwa sasa Tanzania, katika ligi ya Tanzania Yanga ndio timu bora, ina kikosi kikubwa, ni kikosi kizuri. Ukiangalia katika wachezaji mmoja mmoja tu huwezi kufananisha Yanga na Simba. Mtani ana wachezaji wadogo wadogo, wachezaji mmoja mmoja, lakini Yanga ina wachezaji wakubwa wenye profile kubwa, wenye kufanya vitu vizuri ndani ya Afrika na nje ya Afrika, wenye profile kubwa zaidi. Kwa hiyo sidhani kama sisi tumesajili kwa sababu ya Simba. Sisi tumesajili kwa sababu ya Yanga na kwa sababu ya kufanya timu yetu ifike mbali zaidi na kufanya vizuri kimataifa. Na ndio tumesajili kwa sababu hiyo na sio kwa sababu ya mtani wetu ambaye ni Simba Sports Club.
Wengine wanasema mmesajili kwa sababu ya ligi ya ndani ya NBC.
Hapana, hatujasajili kwa ligi ya ndani. Tumesajili kwa sababu ya timu icheze na kuweza kufanya vizuri ndani na nje.
Mbona nje tuone hatuoni kwamba mnafanya vizuri?
Na ndio maana hapo awali nilisema kuwa mpira una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kutoa sare na kuna kushinda mwenyewe Musa. Kwa hiyo sidhani kama labda mtu umetoa sare nyumbani haimaanishi kuwa haiwezekani pia kufanya vizuri ugenini. Hiyo inatokea na huu ni mpira, mchezo wa mpira unachezwa mbele kabisa, kila mtu anaona, upo hadharani, hauchezewi chumbani. Kwa hiyo watu wa Yanga niwatie moyo ndugu zangu na mashabiki zangu, mashabiki wenzangu wengine wa Young Africans, tuzidi kuitia nguvu kikosi chetu cha Young Africans pamoja na timu yetu Young Africans itafanya vizuri, tuwe na imani nayo na tutapata matokeo mazuri. Pointi tatu tutarudi nazo muhimu. Naam.
Kwa mara ya kwanza Club Africain ilikuja Tanzania, kwa maana kwamba Zanzibar alicheza mchezo wa kwanza na Kipanga. Ndani ya Zanzibar Club Africain aliweza kutoka suluhu kwa maana kwamba goli 1-1 kama sikosei. Baadaye Kipanga alifunga safari kuelekea Tunisia wakachezea goli 7. Kwa tathmini hii, na wao wamekuja kwa mara ya pili wakaja kucheza na Yanga wakatoa sare kwa maana kutokufungana. Kwa kauli hii tunaweza tukaiweka Kipanga na Yanga level zao ni sawa? Tuache ule Simba na Yanga. Kwa mfano kwamba ukaambiwa labda kwenye klabu ya Simba mchezaji gani mmoja ambaye unamtamani aje kwenye klabu yenu ya Yanga?
Kwenye klabu ya Simba. Tukiacha Simba kwa mchezaji ambaye anatamani labda na ana quality ya kuchezea Yanga, ana ubora wa kuchezea Young Africans, timu kubwa Young Africans unajua eh? Timu kubwa Young Africans labda tuseme ni Clatous Chota Chama. Ni mchezaji ambaye anaweza kuchezea Yanga.
Acha unafiki, kuna mtu anaitwa Moses Phiri. Shaka unamfahamu.
Moses Phiri mimi kwangu ni mchezaji wa kawaida kwa sababu ukitazama quality ya Moses Phiri kwa ligi yetu ya Tanzania wapo wachezaji ambao wana quality kama Moses Phiri, lakini nimemzungumzia Chama kwa sababu Chama kwa mimi binafsi wachezaji kama Chama, watu kama Chama wenye utulivu kama wa Chama ni wachache mno uwanjani katika ligi yetu, lakini watu kama Moses Phiri tunao wengi. Wachezaji pia tunao wengi ambao wenye uwezo kumzidi hata Moses Phiri. Unazungumzia Fiston Kalala Mayele, unazungumzia worldwide striker. Si unanielewa eh? Fiston Kalala Mayele huwezi kucompare na mastriker wetu wa Bongo.
Ukizungumzia Fiston Kalala Mayele na kina Erling Haaland, si unaelewa, Lewandowski, hao ni watu wa kukompea na Fiston Kalala Mayele.
Yanga mnashinda, mmechukua ligi, lakini kwanza ni watu wa fitina fitina, walogaji sana. Sometimes kwamba magoli yenu yale ya kupewa pewa. Hii kauli inakuumiza vipi?
Mpira ndo ulivyo na maneno, kuna mashabiki pia wanaongea maneno na kama ligi yetu tupo na tuna watani ni wapinzani pia, kuongea maneno kwa tumebebwa tu nini nini. Wewe mwenyewe ukiangalia hata mechi za Simba na Yanga pia ndo ziko hivyo. Simba huwa analalamika kwa upande wake na Yanga analalamika kwa upande wake, ila marefari ndo waamuzi wa mwisho katika mchezo wetu wa football, si unanielewa eh? Kwa hiyo sisi tupokaa tunasikilizia filimbi ya refa. Refa akiamua hii ni penalty, basi itakuwa ni penalty, kwa sababu yeye refa ndo amepewa maamuzi ya kumaliza mchezo na kuanzisha mchezo, ya kutoa nini tuseme, ya kutoa maamuzi baina ya mchezaji mmoja mmoja, kama akifanya madhambi na kutokufanya madhambi, yeye ndo anahukumu mchezaji na yeye ndo anahukumu ya mchezo. Kwa sisi tukiwa na kama team, kama klabu ya Young Africans.
Tumalize na hii, wanasema kwamba Yanga mfiki popote kwa michuano kimataifa, ama Yanga mmeshamaliza mwendo kwa sababu kwamba rais wenu sio mtu wa mpira, Engineer Hersi ni mfanyabiashara. Imekaje hii?
Kumaliza mwendo hapana, kwa sababu tungekuwa tumemaliza mwendo kesho kutwa tusingekuwa tuna game, sio, unaelewa? Maana yake tuna game kesho kutwa ambao ni tarehe 9, basi mwendo haujaisha, tunaendelea na mwendo na bado tupo katika nafasi yetu kama Young Africans, kama klabu bora kutoka Tanzania. Tunaendelea kupambana kwa jasho na damu na tutapata matokeo matatu. Tutarudi nyumbani kutoka Tunisia mpaka Tanzania kwa 3 pointi za kibabe, kifua mbele Young Africans.
Neno la mwisho kwa washabiki wa Yanga ambao wanaamini ya kwamba ndo basi tena.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Yanga, kauli yetu mbiu ni ile ile, daima mbele nyuma mwiko. Yeah.
Yes, bwana, hiyo ni ilikuwa exclusive interview na moja ya washabiki wa klabu ya Yanga ama washabiki kindakindaki Yanga lialia, uchebe wa Yanga. Ameongea mengi kuhusiana na yale ambayo anahisi yeye kwa upande wake ni sahihi. Wewe pia mtazamaji wa YouTube channel yetu una lako ambalo unaweza kuongea, angusha comment yako kwa chini hapo, ukiongea lolote kuhusiana na hiki kitu ambacho amekizungumza. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.